Kipengele kile kama umeona kwenye zile kanuni, kuna ile kanuni nadhani ya 83, 81 sijui, ambayo inazungumzia yale mambo yote ambayo hayajawekwa kwenye zile kanuni yataamuliwa na bodi ya ligi si na kamati kwa kuzingatia, waliandika kwa kuzingatia zile kanuni za FIFA, CAF na mashirikisho ya Sasa ndo yaani wamekuwa kujadiliana kwa kutumia hiko kipengele.
Sasa kwa nini hawatumii? Kwani FIFA na CAF wanasemaje kwa scenario kama hii?
FIFA na CAF sasa ndio inategemea. Kuna tournament ambazo zina kuna tournament hiyo ratio ya dakika inatumika. Kuna tournament ya assist zinampa mtu sifa ya ziada. Kwa hiyo wao sasa wataenda kuangalia bwana, kwa mujibu wa hizi wakilifaa mashindano mbalimbali ambayo yako chini ya CAF na FIFA, watu walivyofanana magoli, maamuzi gani yalichukuliwa, ndio yatakayowapa wao nafasi sasa ya kusema kwa sisi hapa kanuni ipi tunayoipa uzito ili waamue. Lakini nadhani kwa mtazamo wangu, kwa lilipofikia hili, inabidi wawape wote wawili.
Wakikupa wewe ungekuwa unatengeneza kanuni ungewapa wote wawili.
So kama
Sasa unaweza kuweka kwenye kamati.
Kama ningekuwa kwenye kamati, mimi ningesema Tungefunika kombe, unawapa wote wawili, kwa sababu wote wana magoli 17 na wote wanaongoza kwa magoli, basi tungeishia hapo.
Wewe ungeshauri vipi? Wote wawili.
Lakini sasa kwa kwenda mbali, ukisema kama mimi ningekuwepo huko, manake ingebidi sasa ni kutengeneza, kuwa makini katika huko kuzitengeneza hizi.
Kwa hiyo wewe usingekubali hapo.
Ifike kwani imefika wapi?
Sawa, kwenye tuzo Njenge kuna swala pia la mchezaji bora ukiachana na ile swala la mfungaji bora. I mean kwanza kwenye kipa bora ambapo yuko Djigui Diarra, Benedict Haule na Aishi Salum Manula. Kwa upande wako wewe tuzo na
Hapo kwa kiasi kikubwa nafikiri kwa sababu tunazingatia zaidi zile wanasema clean sheet, nadhani Djigui Diarra yuko kwenye position nzuri clean sheet, hata performance pia ni mtu ambaye amefanya kazi nzuri sana.